Yametimia. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, adhimisho letu la Ijumaa Kuu limesheheni utajiri wa neno la Mungu. Neno la Mungu ambalo tunaalikwa tulitafakari, litusindikize katika kuyaelewa mateso ya Kristo na pia lituhimize kumwongokea Mungu. Somo letu la kwanza limechukuliwa kutoka kitabu cha Nabii Isaia sura ya 52 na 53. Katika somo hilo tunasikia juu ya mtumishi wa Bwana. Nabii Isaia ametuandikia tungo nne ambazo zinazungumza juu ya mtumishi wa Bwana. Sehemu tuliyoisikia leo ni tungo ya nne ya mtumishi wa Bwana. Na sehemu hiyo kama mliifuata vizuri, mtagundua kwamba inatusimulia juu ya Kristo ambaye amejinyenyekesha akajikabidhi mikononi mwa watesi, sio kwa sababu alikuwa mhuni, sio kwa sababu alikuwa mkosefu, bali kwa sababu ya kutupenda na kwa sababu ya kutaka kujitoa sadaka kwa ajili yetu. Na kwa kuwa amefanya hivyo, Mungu amemtukuza. Mungu ameipokea sadaka yake na kumuinua kwa kumfufua. Kinachosimuliwa katika somo la kwanza kinamhusu Kristo ambaye ni kuhani wetu mkuu. Neno kuhusu Kristo kuhani mkuu tumelisikia katika somo la pili kutoka waraka kwa Waebrania. Kristo ambaye ni kuhani mkuu hatoi sadaka ambayo ni haidhuru, anajitoa mwenyewe sadaka kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu. Na sadaka anayeitoa Kristo tumesikia habari zake katika somo la Injili. Somo letu la Injili kutoka Injili kama ilivyoandikwa na Yohane limetusimulia juu ya kukamatwa, kuteswa na kuuawa kwa Kristo. Katika simulizi hilo mtagundua kwamba Yesu hakusema maneno mengi. Amesema maneno machache, lakini maneno yenye maana. Yesu kwanza kabisa ameanza kwa kujibainisha kwamba ni yeye. Walipofika wale waliokuwa na mpango wa kumkamata, amewauliza, mnamtafuta nani? Na ungetegemea kwamba angejinusuru, angejiondoa, angetafuta kujiokoa. Lakini Yesu hafanyi hivyo, bali anajibainisha kwa kutamka neno ambalo linamhusu Mungu mwenyewe: ni mimi, ni mimi. Na analisema kwa uthabiti, akitaka waelewe kwamba wanayeenda kukutana naye ni nani. Na akisha kujibainisha ni mimi, anawaagiza watafutaji wake wawaache huru wafuasi wake. Amerudia mara ya pili kuwauliza, je, mnamtafuta nani? Na tena bila kubabaika akajibainisha kwamba ni mimi.
Na kama mnanitafuta mimi, waacheni hawa waende zao. Ndugu zangu, hilo ni neno zito, ni neno la upendo na ni neno la uthubutu mkubwa alilolifanya Yesu kwa kujikabidhi mikononi mwa wale watakaomtesa. Katika mwendelezo wa simulizi la mateso ya Yesu, wako wahusika mbalimbali. Wako Wayahudi, wako viongozi wao, wako makuhani, wako maaskari, wako Pilato na wako wafuasi. Hao wote wanachukua misimamo mbalimbali kumuhusu Yesu. Kwanza kabisa, tukiwatazama Wayahudi na viongozi wao, wamepania kabisa kumwondolea Yesu mbali. Hata kama anapopelekwa kwa wenye mamlaka ya kutoa hukumu, hata kama hao wanatambua kwamba hana kosa, lakini bado watu wa makuhani na Wayahudi wanasisitiza kwamba imempasa kufa. Ndugu zangu, Pilato ambaye ni kiongozi anaonyesha udhaifu mkubwa wa uongozi wake. Anamuuliza Yesu maswali, na ungetumaini kwamba kwa mamlaka aliyokuwa nayo angemwachia Yesu aende zake, lakini hafanyi hivyo. Anawaogopa watu, anatumia vibaya mamlaka yake. Ndugu zangu, inafaa tujiulize, je, mimi mara ngapi nimetumia vibaya mamlaka yangu? Je, mimi ni mara ngapi nimehukumu kwa uonevu, kwa manyanyaso au kwa kutotumia misimamo iliyo kweli? Pilato pamoja na kutambua kwamba Yesu hana kosa, hathubutu kutoa tamko la moja kwa moja, bali anaburuza miguu na kumpeleka Yesu kwenye hukumu ya kuuawa. Nao Wayahudi ambao wanajua kwamba hawana la maana la kumshtaki Yesu, wanaendelea kudai ahukumiwe, na watajipinga. Wanajipinga kwa kusema kwamba hawana sheria inayowaruhusu kumhukumu mtu. Wanajipinga kwa kusema kwamba wao wana mfalme Kaisari, naye ndiye anayepaswa kutoa hukumu. Ndugu zangu, Wayahudi wanaompeleka Yesu kwenye hukumu ni taifa la Kristo, ni taifa teule la Mungu, lakini taifa linaloshindwa kumtambua, kumpokea na kumwenzi kama anavyostahili. Naomba pia katika hili sisi tujitambue kama watu wa Mungu, kama taifa la Mungu ambalo linapaswa kumuungama Kristo, kumfuata Kristo na kumshuhudia. Lakini je, ni kweli kwamba katika mwenendo wa maisha yetu tunamfuata Kristo, tunamshuhudia Kristo, tunasimama upande wake? Pilato ambaye amejibizana na Yesu anafika mahali anaibua swali, anamuuliza Yesu, ukweli ni kitu gani? Na Yesu hamjibu. Hamjibu kwa sababu anajua kwamba yeye hatafuti jibu lililo sahihi, anatafuta jibu la kubabaisha. Ndugu zangu, hata wewe na mimi inawezekana kwamba katika mwendo wa maisha, katika mahusiano yetu, Katika misimamo yetu tumekuwa na kigugumizi kuhusu ukweli. Yesu ambaye anaulizwa swali na Pilato, yeye ndiye ukweli. Na mkumbuke kwamba alipokuwa anafundisha alishajibainisha kwamba yeye ni njia, yeye ni ukweli, yeye ni uzima. Huyo ambaye ni njia, ni ukweli na uzima, amejishusha na kujinyenyekesha hata kujifanya afanyiwe mzaha na wanadamu. Ndugu zangu, Yesu anapoendelea na safari yake anafika mahali pa kusulubiwa akiwa amebeba msalaba wake. Mtambue kwamba msalaba wa Kristo ni msalaba alioubeba kwa ajili yetu, kwa ajili ya kila mmoja wetu. Akajitoa juu yake kusudi atuweke huru, kusudi atukomboe. Ninapenda nisisahau kuzungumza juu ya baadhi ya wafuasi wa Kristo. Kati ya wafuasi hao tumemsikia Petro ambaye Yesu alisema, wewe ni Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Lakini katika saa nyeti ya Yesu, Petro anakuwa goigoi. Petro anakuwa mwoga, hadhubutu kumfuata Yesu kwa dhati. Na mmesikia kwamba mara tatu amesema kwamba hamjui Yesu. Ndugu zangu, katika hilo Petro anakuwakilisha wewe, ananiwakilisha mimi, anamwakilisha kila mmoja wetu ambaye kwa dhambi zetu tunamsaliti Kristo, tunamkana Kristo, tunamwacha aende akasulubiwe. Lakini kwa bahati yake Petro aliyemkana Kristo atajuta, atalia, atahurumiwa. Petro huyu ni tofauti na Yuda Iskarioti ambaye amemsaliti Yesu, amemuuza kwa vipande 30 vya fedha, na baada ya kufanya hivyo hakuwa tena na nguvu na uthubutu wa kutubu na kumwomba Mungu amhurumie. Kinyume chake, Yuda aliyemsaliti Kristo anaenda kujinyonga. Kwa upande wake, Petro aliyemkana Kristo anatubu, anajirudi, anaomba toba. Namwalika kila mmoja wenu ajitambue kwamba ni mdhambi. Tunazo dhambi nyingi, lakini dhambi zetu sio kauli ya mwisho. Kauli ya mwisho kutuhusu sisi ni sadaka ambayo Kristo ameitoa kwa ajili yetu. Kauli ya mwisho kutuhusu sisi ni huruma ya Mungu, na Kristo ni kielelezo kamili cha huruma ya Mungu kwa ajili yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, tusiogope kuzikabili dhambi zetu, kuzijuta dhambi zetu, kuziungama dhambi zetu. Tusiogope kujirudi na kuanza tena upya, kwa kuwa Kristo ametujalia hiyo fursa ya kujirudi na kujiaminisha tena kwake. Ndugu zangu, kabla ya kukata roho, Yesu ametugusa kwa namna ya pekee. Ametuzawadia mama yake awe mama yetu, na akatutoa sisi tuwe watoto wa mama yake. Hilo amelifanya alipomtazama mama yake na kumwambia, Yohani ni mwanao, na akamwambia Yohane, huyu ni mama yako. Katika Yohane Anawakilishwa kila mmoja wetu aliye mwana kanisa. Basi ndugu zangu, tumshukuru Kristo ambaye ametupenda kujitoa sadaka kwa ajili yetu, lakini pia ametupenda hata akatupatia mama yake aliye kielelezo cha kanisa, awe mfano wetu, awe mwombezi wetu, awe mtetezi wetu. Na mwisho Yesu akatamka, yametimia. Tamko hilo la Yesu ni kwamba kazi ambayo Baba amemtuma ifanye imefanyika. Imefanyika kwa utimilifu, imefanyika kwa kujitoa kwake bila kujibakiza. Basi ndugu zangu, tumtukuze Mungu kwa sadaka aliyeitoa ya Kristo, sadaka ya ukombozi wetu. Tunuie kumfuata Kristo kwa dhati na kumshuhudia kama Bwana na Mwokozi wetu. Amani ya Kristo iwe nanyi.